Mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyoona hapa, Harmonize pamoja na Kajala ndio wametua Arusha, na moja kati ya show ambayo wamekuja kuifanya, nafikiri utakuwa umeona kupitia mtandao wa Instagram wa Harmonize ambaye aliweza kutangaza siku ya tarehe 30 atakuwa na show Arusha. Lakini kubwa zaidi kama ambavyo umeona jinsi ambavyo Harmonize ameambatana na Kajala, lakini pia mapokezi, jinsi ambavyo mashabiki walikuwa wanawasubiri kwa hamu kumuona Harmonize, lakini pia kumuona Kajala. Moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana, na tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye ana trend na stori zake. So moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanatamani ni kuona kile ambacho kinafanyika Instagram, sasa wamuone Harmonize live, na ndio kama ambavyo unaona wameweza kumpokea na wamemuona live. Lakini kubwa ambalo limeweza kuwa ni kivutio zaidi ni hili gari la Harmonize ambayo lina plate number ni Range Rover ambayo ina plate number ya Harmonize. Ukiitizama hapa vizuri unaona kabisa plate number ya Harmonize hapo. Sasa kilichonifurahisha zaidi kama unavyoona mashabiki walivyojitokeza kupiga picha, yani gari limekuwa ni kivutio, mashabiki wanapiga picha na gari wakiangalia hiyo plate number kama unavyoona ni ya Harmonize. Kwa hiyo wanahisi kama wamepiga picha na Harmonize. Unajua haya mambo ambayo huwa yanaendelea kwenye mtandao wa Instagram sometimes huwa ukiyaona unaweza kuona labda kama ni maigizo. So watu wanapoona kama ni kitu cha kweli kwamba kumbe kuna gari lina plate number yenye jina la Harmonize au Kajala, basi wanakuwa wana shauku zaidi ya kulishika gari, kulikumbatia. Kama unavyoona mashabiki ambao wameweza kupagawa wa Arusha, watu wa Chuga wameweza kufurahishwa na gari hili. Ni aina ya Range Rover ya Harmonize mwenyewe kabisa, na sasa hivi ameamua kutembea nayo yeye. Sasa hii ni ya kwake kwa sababu kuna ile ya Kajala, lakini hii sasa ya kwake binafsi. Sasa kuna Kajala 1 na Kajala 2, lakini hii sasa tunaiona ni ya Harmonize. So ni moja kati ya jambo ambalo limewavutia sana mashabiki wengi hapa Arusha, wamekuwa wamependa, kimekuwa ni kivutio, wamefurahi kuona hili gari, wanafurahi kumuona Kajala, wanafurahi kumuona Harmonize, wanafurahi kuona kile ambacho kinatokeaga kwenye mitandao ya kijamii yani Instagram, basi kinafanyika kweli. Hiko ndo ambacho wanafurahia zaidi mashabiki hawa wa Harmonize, na mimi nimependa zaidi kuona kwa sababu hawajaficha hisia zao. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wanashindwa kuonyesha hisia zao, wanashindwa kuonyesha kwamba bana sisi tunamkubali mtu fulani kwa sababu tu labda unakuta sometimes wanaona aibu labda mimi nitaonekanaje. Lakini unajua watu wa Arusha ni watu ambao wako tofauti zaidi, yani maisha yao ni tofauti. So nimependa kuona wameamua kushow love, wameamua kuonyesha kwamba bana tunamkubali sisi Harmonize, tunakubali kile ambacho anakifanya, kwa hiyo kwa nini tusipige picha na gari lake? Kwa hiyo wameamua kupiga picha na gari na hawana baya, wameamua kuonyesha upendo. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuonyesha kwamba unamkubali msanii fulani na unapenda kile ambacho anakifanya, sio kitu kibaya. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo kubwa zaidi ambalo wameweza kulifanya mashabiki hao ambao wanamkubali Harmonize. Lakini pia ukiona jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuwasili hapa na Kajala, ndio unagundua jinsi gani ambavyo kazi inaendelea. Ile kauli mbiu ya Mama Samia, rais wa Tanzania, ambao anakuambia kazi iendelee, ndio hii hapa ambayo inaendelea. Harmonize pamoja na Kajala wanaiendeleza kazi. Haujawahi kumuona Harmonize akiwa peke yake. Basi ukimuona Harmonize ujue Kajala yupo. Na zile story ambazo zilikuwa zinaendelea labda kwenye mitandao ya kijamii, zile ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba huenda Harmonize ameachana na Kajala kwa sababu ya trending story ambazo zilikuwepo, kwamba kwa sababu ya kesi ambayo inaendelea huko mahakamani na vitu kama hivyo, vimeweza kukua kama ni story kubwa sana, na watu wakaamini kabisa kwamba huenda Harmonize na Kajala watakuwa wameachana kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nilichokiona mimi hapa ni kwamba Harmonize pamoja na Kajala bado wako pamoja na wanaendelea na maisha yao. Ukiangalia wana furaha. Video ambayo nimekuwekea hapa, hii video ambayo inamuonyesha Kajala pamoja na Harmonize wakifika hapa kwa ajili ya kufanya kuangalia baadhi ya vitu ambavyo inaendelea hapa na mambo mbalimbali kuhusiana na show yake ambayo ataifanya leo siku ya tarehe 30, na ni moja kati ya show ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi wa hapa Arusha. Yani nimepita maeneo mbalimbali ya mitaa mbalimbali, watu wengi ukiwaambia nipeleke sehemu fulani, nasema kule ambapo atakuwepo Harmonize. Kwa hiyo ni kama show imeweza kuwafikia watu wengi sana, wameweza kuikubali na wameona kwamba kabisa kwamba Harmonize leo atakuwepo sehemu fulani. Kwa hiyo ukiona hivyo basi ujue kabisa kwamba watu wameelewa kile ambacho kinaenda kutokea usiku wa leo.
Lakini pia wanakubali kile ambacho Harmonize anakifanya na wanapenda kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwa msanii wao. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize ameachia ngoma yake Leave Me Alone. Kama hujaiona bana, nenda ukapita kwenye YouTube channel yake ya Harmonize utaiona ngoma hiyo ambayo mule ndani ameweza kuachana akina H Baba, akina Mwijaku na vitu kama hivyo ameweza kuvifanya kupitia ngoma hiyo. So ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu, lakini pia ukijaribu kuisikiliza hiyo ngoma unagundua kabisa kwamba wakati Harmonize anaandika Insta story zile caption, lakini pia Kajala alivyokuwa anaandika, so ilikuwa inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutokea, na hiko ndo ambacho kimetokea kwamba Harmonize ameachia goma na ni goma ambalo limeonekana limepokelewa na watu na una ujumbe mkubwa sana huo wimbo. So unaweza ukaniambia pia kwenye sehemu ya comment ni kwa kiasi gani ambacho umeuelewa huo wimbo na umekubali nini kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram, tunatumia Bongo Touch. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatupata, lakini pia ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa wa kwanza zaidi kupata update ambazo sisi tunakuletea.